Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Unakimbia kusema nawekeza, natafuta mwekezaji. Kimsingi huhitaji kuwa na mwekezaji, wewe umeshindwa, unatakiwa utoke, aingie mwingine kuongeza nchi. Sio unaharibu, unafeli. Bodi Dubai wanapewa kuendesha bandari zetu zote za Tanzania bara kwa maana ya Mtwara, Lindi kama ipo, Dar es Salaam na Tanga, lakini na bandari zote za kwenye maziwa yote pamoja na hii ya kwenu hapa Kyela. Kwa sababu hakuna Mtanzania wala taasisi ya Kitanzania itakayohoji chochote pale. Na kwa sheria za ardhi, kampuni ya nje ya nchi na au mtu wa nje ya nchi haruhusiwi kumiliki ardhi ya Tanzania. Lakini kwenye mkataba ule wanasema kampuni ile ya DP World ipewe umiliki wa miaka 99 wa ardhi. Kwa maana hiyo itakuwa pale ni Dubai ndogo ambako Mtanzania huingii, ni ardhi yao, ni kama nyumbani kwa mtu. Haisemi mamlaka bandari Tanzania itakuwa na mamlaka gani, hayapo, ni kimya. Kwa hiyo tusitumie nguvu nyingi, ndugu zangu wa Kyela, kupingana, kusema huyu Chadema anasema hivi. Sisi tupo kwa ajili ya kuamsha na kuwapa elimu. Tuungane, tushirikiane, tufike mwisho, tujikomboe. Mkoloni mweusi huyu, nilikuwa nasema mfano ule wa mkoloni mzungu, alikuwa analeta hata miundombinu, barabara alikuwa anajenga, mashule, maseminari tumeyakuta. Mkoloni wa sasa hivi, mkoloni mweusi anayetawala sasa hivi, yuko yeye na kikundi cha wachache, anawarushia vitenge 5,000 5,000 huku kwenye uchaguzi, na nyinyi mnajiita na sisi wana CCM. Huo ni uongo. Hapa mmesikia juzi kuna uteuzi umefanyika wa makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi. Mmeona yale majina? Mmeona? Mmeona kweli? Au niwasomee machache? Kuna mtu anaitwa Godfrey Moses Nnauye. Sawa? Kuna mtu anaitwa Lawrence Kijazi. Kuna mtu anaitwa Saenda Msuya. Kuna mtu anaitwa Michael Neema Michael Magembe. Kuna Mgarula. Kuna James Godfrey Mkumbo. Kuna James Francis Chalamila. Ruti John Magufuli. Pendo Ndumbaro. Ruben Michael Chongolo. Neema Mfugale. Saidi Majaliwa. Esther Gama. Chiunde Mfaume Kawawa. Abdulomar Mtaka. Haya ni wachache. Umesikia kuna Mwakibinga hapa? Umesikia? Umesikia kuna ndugu zenu? Kwa nini? Huu ni mpango mkakati endelevu wa kututawala kifikra na kiuchumi. Kwa hiyo jukumu ni letu, turudishe nguvu kwetu, tuachane na hiki kikundi. Na hiyo sio jipya, hata sasa utaona walikuwepo marais hapa, alikuwepo Jakaya Kikwete, mwanaye sasa ni waziri Ridhiwani Kikwete. Walikuwepo kina Makamba, mwanaye ni waziri Bwana January Makamba. Walikuwepo kina Moses Nnauye waziri, sasa hivi Moses kina Nape Nnauye ni mawaziri. Huu ni mpango ndugu zangu, ni mkakati. Nyinyi mnarushiwa tu huko, mnarushiwa vipande kidogo, mnapewa 5,000 na t-shirt bila suruali, tunasema na nyinyi ni CCM. Kyela mpo? Mnanisikia? Tunapodai katiba mpya ndio mwanzo wa kuanza mapambano yetu ya kurudisha nguvu kwetu sisi. Tulikuwa na nguvu wakati tuna machifu wetu hapa wenyewe tunajiendesha.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.